Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Kamera yetu mwandishi siku hii leo imeweza kumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, na hapa inakutana na kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine ni Abdelhak Benchikha ambaye ndo anashikilia usukani wa Simba Sports Club kwa sasa. Langu jina ni Alex Mavindi, mjukuu pekee wa Mavindi ambaye jukumu lake ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inajiri kuhusiana masuala mazima ya kimichezo ninaikusanya na kuhakikisha kwamba inakufikia hapo kiganjani mwako, ama katika laptop yako, ama katika kifaa chochote kile ambacho unatumia kututazama sisi kamera ya mwandishi. Jukumu langu ni kuhakikisha nazikusanya na kuzifikisha hapo ili basi usio unapitwa na taarifa zetu. Sasa basi, kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, unakosa vitu vingi sana. Hakikisha unabonyeza maneno hayo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Sasa bila kukupotezea muda, bila kukupotezea wakati, twende katika kile ambacho tumekumulikia siku hii ya leo. Kama unavyojua, dirisha la usajili ama dirisha dogo limefunguliwa na timu mbalimbali zimekuwa zikiwania wachezaji mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika timu zao. Moja ya timu ambayo inajaribu kusafisha na kuweza kuweka sawa katika timu yao ni timu ya Simba Sports Club, Young Africans, Singida Fountain Gate na timu nyingine nyingi hapa nchini Tanzania. Sasa leo tumeweza kumulikia kuhusiana na huko kwa wekundu wa Msimbazi, ambapo kama unavyojua mtu mzima wa kuitwa Babacar Sarr ameweza kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa basi, wakati anatua hapo, tunaweza kusema kwamba wachezaji wa kigeni wamezidi. Sasa inabidi mmojawapo aweze kuondoka ili Babacar Sarr aweze kupata nafasi ya kuweza kucheza katika timu hiyo. Je, ni nani ambaye anatakiwa kuondoka Msimbazi? Sasa za ndani kabisa ambazo zimetufikia, ukiachana na Moses Phiri ambaye yeye aliandika barua ya kwamba anahitaji kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Sasa leo tunakuletea kuhusiana yale yaliyokuwa ndani, yale ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote. Mtu mzima wa kuitwa Saido Ntibazonkiza, yeye ni mmojawapo wa watu ambao anahusishwa kuweza kuondolewa na kocha Abdelhak Benchikha. Yote hiyo ni kuweza kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu na kuifanya Simba kuwa imara zaidi. Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri ambaye ameitumikia Simba Sports kwa misimu kama si miwili mitatu, ambapo aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans na kwenda katika klabu nyingine, hatimaye kuweza kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi. Ameweza kuitumikia timu hiyo kwa uzuri na kuweza kuhakikisha kwamba anaonyesha uwezo wake aliyokuwa nao, lakini unaweza kusema kwamba jua linazidi kuzama kwa mtu mzima kuitwa Saido Ntibazonkiza. Nguvu, kasi inazidi kupungua, na sasa hivi kuna mechi ama kuna timu ambazo wachezaji wake wana kasi ya hali ya juu, wakikutana na mtu mzima kuitwa Saido Ntibazonkiza wanamwacha mbali na kuhakikisha kwamba wanakwenda kufunga katika lango la wapinzani. Sasa kocha Abdelhak Benchikha design kama akaona moja ya mchezaji ambaye anaweza akampunguza si mwingine ni Saido Ntibazonkiza, ambaye yeye basi akimpunguza nafasi yake huenda ikachukuliwa na Babacar Sarr ambaye amesajiliwa hivi karibuni, ambapo pia amecheza ama anaendelea kucheza mechi za Mapinduzi, ambapo sasa hivi wameingia katika hatua ya fainali ambayo itakwenda kupigwa pale Zanzibar na timu ya Mlandege.
Kwa Saido Ntibazonkiza ni moja ambaye anahusishwa kuweza kuondoka katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Sasa swali ni je, akiondoka Saido Ntibazonkiza, unadhani Simba Sports Club inaweza kupata pengo la aina gani ndani ya timu hiyo? Ama je, unadhani ni sahihi uamuzi huo kuweza kufanyika kwa yeye kuweza kuondolewa ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kuleta wengine wenye nguvu zaidi na kuweza kuifanya Simba kuzidi kuwa bora na nzuri zaidi? Langu jina ni Alex Mavindi. Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu kile ambacho wewe unakifikiria ama unakidhania kwamba je, ni sahihi ama si sahihi. Komenti yako ni ya muhimu sana. Sasa hakikisha kwamba unafanya hivyo ili tuweze kufahamu ya kwamba na wewe una maoni gani kuhusiana na kuondoka kwa ndugu yetu Saido Ntibazonkiza, mwenyewe anamuita mwana Mjumbula kutoka pale Bujumbura nchini katika nchi yao hiyo ya nchi yao gani hii imeweza kunitoka, lakini mtu mzima kuitwa Saido Ntibazonkiza, basi design kama thank you inamhusu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia ili uweze kupata undani wa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na kwaheri.